Nitoe rai kwa wananchi wa jiji la Dodoma. Dodoma ni makao makuu ya nchi. Dodoma sheria za ardhi zinasimamiwa barabara. Niwaombe wageni wote na wananchi wote kwa ujumla, hakuna mtu nimuombe, yani kuna kanuni inasema let a buyer be aware, caveat emptor. Ninaomba mwananchi yoyote, Mtanzania yoyote asije akanunua shamba, kiwanja ambacho hakina hati, atapata hasara ndani ya jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma mipaka yake ni kilomita 2700 za mraba. Kilomita za mraba 2700. Maana mkoa wa Dar es Salaam unaingia na kubaki. Wenzetu wana 1500, ukitoa bahari 400 wanabaki na 1100 ndio nchi kavu. Sisi ni 2700 kilomita za mraba jiji la Dodoma. Kwa hiyo niwatangazia wananchi wote, unaponunua shamba au kiwanja hakikisha unapewa hati miliki ya yule anayekuuzia. Iwe Ipala, iwe Hombolo, iwe si popote pale ndani ya jiji la Dodoma, unapaswa kupewa hati miliki kwenye eneo shamba au kiwanja unachonunua. Madhara ya kununua eneo ambalo lina hati miliki, hasa maeneo ya pembezoni. Kuna watu wanakwenda kununua sasa hivi Hombolo, kuna watu wananunua Ipala, wananunua maeneo mbalimbali, Mbabala, maeneo mengine ndani ya jiji la Dodoma. Tumemaliza, tunaenda kukamilisha mpango kabambe, master plan ya jiji la Dodoma ambayo itazungumza kuanzia sasa mpaka 2040. Sasa ile master plan inakwenda kuzungumza matumizi bora ya ardhi ya kila eneo. Unaweza kununua eneo kumbe limetengwa kuwa msitu, utapata hasara. Kwa ni vyema tuwe makini. Unaponunua shamba, kiwanja, upewe hati miliki, iwe ya kimila kwa wale hati za kimiliki za kimila, na angalizo kwa hati miliki ya kimila lazima iwe na usajili wa msajili wa hati, sio zile wanaoandika wenye vitu wa vijiji, ana fomu nyingi anaandika tu. Nimesikia maeneo ya Balawala, maeneo ya Ipala, maeneo ya Mabala, maeneo ya Mpunguzi, maeneo ya Hombolo, watu wananunua kwa kasi sana. Sasa utanunua eneo ambalo limetengwa kwa msitu, utanunua eneo ambalo tumetengeneza barabara, tumepanga kwa barabara, wewe umenunua, huna fidia, hutakuwa na fidia sababu umenunua wakati mpango kabambe unasema matumizi ya eneo hilo. Ndio haya yanayotokea kwa watu wa Hado na maeneo mengine. Kwa hiyo niwaombe sana, Dodoma ni makao makuu ya nchi. Tunahitaji Dodoma ambayo kweli inaenda na hadhi ya makao makuu. Kila Mtanzania anayeishi hapa aseme, Dodoma tofauti na Arusha, Dodoma tofauti na Mbeya, Dodoma tofauti na Dar es Salaam. Waone kweli Dodoma ni makao makuu ya nchi. Aidha, niwaahidi ndugu zangu wananchi wa Nzuguni A, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunafanya shughuli za maendeleo hapa. Tutajenga shule zetu pamoja, tutakuja kuchonga barabara hapa vizuri, lakini niwaombe kwenye kupanda miti. Tumeshatengeneza kanuni juu ya utunzaji wa mazingira. Kila mtu anapaswa kupanda miti isiyopungua 5 kwenye eneo lake. Tunakwenda mbali zaidi, kuna eneo hadi kipimo cha eneo lako. Mwingine ana eka moja, mwingine ana mita square 200, 2000, 1000, 500, kadhalika. Kwa hiyo angalau isipungue 5, unaweza kupanda zaidi. Hii itatusaidia baada ya miaka 10 ijayo Dodoma tuishi vizuri. Na uzuri Mungu ametupa hali ya hewa nzuri. Hii ni semi arid. Wakati wa usiku baridi nzuri, wakati wa mchana jua kali kama hili. Sasa wakati wa mchana tusipopata fursa ya miti hatuwezi kupata kivuli kizuri kama hiki. Na hali ya hewa itakuwa mbaya na kila mtu ataona Dodoma sio sehemu nzuri ya kuishi. Tuombe tuzingatie sheria za mipango miji. Usijenge bila kibali. Usijenge bila kibali. Omba kibali ujenge. Na Nzuguni mmependelewa. Tumewaeleza wananchi wa Nzuguni kwamba ukipata tu fomu yako ya malipo na ukakamilisha malipo ya kiwanja chako, kuna malipo ya kisheria yale, ukishakamilisha utaratibu wa kuandaa hati unavyoendelea, andaa ramani yako ya ujenzi, tuje kwa kibali cha ujenzi ujenge. Na hakikisha kabla hujaanza kujenga unampata mkandarasi au afisa mtaalamu wa masuala ya ujenzi afanye setting ya msingi wako. Tunao vijana pale, na niwaambie asije akatokea mtu yoyote ambaye anaambiwa na afisa nipe chochote niende site, atakuwa anatoa rushwa.
Akifanya hivyo, yeye na huyo afisa watakwenda jela. Yeye mtoaji na yeye anayepokea watakwenda jela. Mwalimu Nyerere alisema mtoaji na mpokeaji jela, wakitoka na wapigwa fimbo, alafu akamuonyesha mke wake.